Tulio wengi leo tunaumia kwa sababu tunafosi watu watuelewe. Iko ni kitu ambacho kinaumiza sana na kitatufanya tuzidi kuumia kila siku, kwa sababu huwezi fosi mtu akuelewe, awe baba, mama, dada, kaka, rafiki, hata mpenzi. Kama hakuelewi, hakuelewi tu. Kwa hiyo usijaribu kuforce, una force, unaminyana mtu akuelewe, akuamini, ni kitu ambacho ni kigumu. Jifunze kujisimamia, jifunze kupeleka mambo yako mwenyewe. Usiweke tumaini kubwa kwa mtu, usimtegemee mtu kwa sababu hajakuumba. Sasa ni vizuri ukafanya mambo yako A to Z, unasimamia kimoja baada ya kingine. Hiyo inakusaidia hata kama mtu anapokuwa ameondoka karibu yako, basi unaweza kusimamia. Lakini unapoweka tumaini kubwa kwa mtu, unapotaka mtu akuelewe, hilo jambo linaumiza na litaendelea kukuumiza sana. Jifunze kujisimamia, jifunze kujiamini, usiweke nguvu kubwa kwa watu, kwa binadamu. Wanapita, watakuacha. Unakuta wengine wanaweka tumaini kubwa kwa mpenzi, wanakuwa na malengo mengi, wanawekeza pamoja, lakini kumbe yule mpenzi hamuelewi, yupo pale kwa short time tu. Lakini kama ungekuwa unajiamini mwenyewe, ungekuwa unafanya vitu vyako mwenyewe. Hasa wadada wanarudi nyuma sana, kwa sababu wanapokuwa wanapenda, wanajiachia, wanaona yes, huyu mwanaume tutafika mbali, kumbe boy hajamuelewa. Mwisho wa siku anamwacha dada watu, anamuumiza, kitu ambacho sio sahihi. Lakini ikiwa Mungu amejalia ukapata mtu ambaye mnaelewana, mmefiti kwa kila kitu, amini mtafika mbali sana, kwa sababu katika umoja kuna nguvu. Kwenye umoja hakuna kinachoshindikana. Sasa uwe makini sana kwenye kuchagua ni mtu gani ambaye uende naye, na pia kumbuka, usifosi mtu akuelewe. Kama hakuelewi, pita pembeni, itakusaidia sana hiyo.